Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Auzubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, hapa kama mnavyoona nimewaletea kitu kipya. Hapa mnaona ni sufuria ambayo ndani yake kuna majani ya chai. Katika majani ya chai humo panatakiwa niweke ngaka, alafu niweke karafuu maiti kama mnavyoona, alafu niweke marashirozi ambayo ndio haya hapa, na ngaka yenyewe ndio hii hapa kama mnavyoiona, hiyo ndio ngaka. Alafu hii ndio karafuu maiti kama mnavyoiona, alafu nitaweka mwisho kabisa, nitamalizia na hii karafuu maua au karafuu vikoni. Kwa ukishachemsha, unachemsha hali ya kuwa umefunika. Hii inaitwa ya fresha, yaani unachemsha hali ya kuwa umefunika. Kwa unachemsha, ikichemka vizuri unaipua. Ukishaipua au unaweza kuacha hapo hapo kwenye jiko ukazima tu moto. Ukishazima moto, alafu ukatoa ule mfuniko, ikatoa ile mvuke wake. Ukishatoa ule mvuke, ule mvuke utakuwa na harufu nzuri, utaleta harufu nzuri ndani. Pia katika kuleta harufu nzuri inafukuza vitu vibaya vilivyoko ndani. Haya masuala ya mashetani shetani yale ambayo huwa anaingia mara nyingi jioni mida ya jua linazama, basi yale yanafukuzwa. Na pia baada ya hapo unachukua kiasi kingine unaenda kumwaga katika sinki la choo au katika sinki la kuosha vyombo au katika sinki la kunawia, umeona? Au unaweza kuchukua pia kiasi ukaweka chumbani kwa ajili ya kuondosha harufu mbaya. Na maeneo ya jikoni jikoni sana ndio unakuta kuna harufu fulani hivi ambako hakapendezi pendezi kwa sababu ya vitu kuwa vinavundia vundia jikoni au mabaki mabaki ya vyakula. Sasa ukiweka na jikoni pia ile harufu yote mbaya inaondoka, inabakia hiyo harufu nzuri, na pia inakuwa imeondosha vitu vibaya. Umeona? Kwa hii nimekuelekezeni ili hata huko majumbani muweze kutengeneza. Kinachotakikana ni kuchukua majani ya chai ambao ni mchaichai huu hapa. Umeona? Ukichukua mbichi sawa, ukichukua mkavu sawa, mimi nimetumia mbichi. Alafu unachukua ngaka. Ngaka utachukua kijiko kimoja kinatosha, unachota kijiko kimoja unaweka. Alafu kinachofuata sasa unaweka hii karafuu maiti kisesi kimoja, kwa sababu hii vinakuwa vidonge vinne. Umeona? Katika kidonge kimoja kinakuwa na silesi nne. Ngoja nikuonyeshe kwa sababu wengine wasije kufanya tofauti. Hii ni silesi ya kwanza imekuchulika, hii ni silesi ya pili, alafu na hapo ziko silesi mbili tena. Umeona? Jumla ni hizi hapa silesi nne. Sasa katika hizi silesi nne sisi tunachukua hii silesi moja. Tushachukua hii silesi moja, tunaipukuchua hivi. Umeona? Hapa tunaipukuchua hapa, inatosha. Sasa hapa dawa yetu ngaka ndio kama mnavyoona hii hapa. Umeona? Kwa hapa tumechukua hii ni ujazo wa kijiko kimoja. Kwa hiyo tunaimiminia. Kama inavyofahamika, ngaka kwa ajili ya kufukuza vitu vibaya, mashetani, sihiri, uchawi na mikosi mbalimbali.
Umeona? Alafu karafuu, hii karafuu tunaweka tu kiasi. Unaona? Karafuu tumechukua kiasi kama hiki hapa, au tuweke kwenye kiganja kiasi kama hiki hapa, yaani ujazo wa kijiko cha chai ndio tunaweka namna hii. Umeona? Alafu dawa nyingine inayofuata ni hapa. Hii hapa inaitwa marashi rose. Hii hapa ambayo wanaita Natco Rose Flavoring. Sasa hii hapa tuna mimina kichupa chote. Umeona? Hii tunaifungua, tunakuwa tunamimina kichupa chote chote. Umeshaona hiki hapa. Kwa hiyo ndio tunamimina kwenye nini? Kwenye dawa yetu. Sasa tukishafanya hivi, hapa kinachofuata tunafunika. Tukishafunika ili kishachemka ndio tutafunua kwa ajili ya kupata ile air fresh nzuri. Halafu tukishapata ile fresh nzuri, na pia itaondosha mauzauza katika mji. Umeona kama hakuna maelewano ndani, yani kuna vurugu vurugu na kadhalika, vyote hivyo vikorokoro vitaondoka, wala msio na shaka. Hapa sasa tunafunika ile dawa yetu, ambapo tukishafunika tutakuja kuifunua baadaye kishakuwa imechemka vizuri. Kwa hapa dawa yetu inaendelea kuchemka, ishaendelea kuchemka. Sasa cha ajabu sasa, kwa mfano wewe unaweza kuitayarisha huko nyumbani, ukaichemsha vizuri, ukamaliza, alafu ukachuja, ukishachuja ukatia ima kwenye chupa zile chupa za kuhifadhi maji moto, ukaenda nayo ofisini, ukafika ofisini, ukafika unaifungulia ile chupa au kamimina hata kwenye glasi au kwenye kikombe, ili ile nani mvuke wake utoke, uweze kutapakaa ofisini, kuondosha vitu vibaya, kuondosha harufu mbaya, kuleta harufu nzuri. Umeona? Yaani murwa kabisa kabisa kabisa, utaenjoy, utafurahi. Umeona? Leo nimekuelekezeni njia hii hapa ya kwanza. Safari ya pili nitakuelekezeni njia nyingine. Ziko njia nyingi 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 mno. Umeona? Lakini kwa leo tumeanza na hii hapa ambayo tumetumia majani ya mchaichai, pia ambao majani ya mchaichai kwa wale wasiofahamu ni haya hapa ndio tuliotumia. Tumetumia majani ya mchaichai, pia tukatumia ngaka. Ngaka kama inavyoonekana ndio hiyo hapo. Pia tukatumia karafuu maiti ambayo ndio hiyo hapo. Pia tukatumia na hiyo marashi ambayo ndio hiyo hapo. Umeona? Alafu tukatumia na karafuu maua, karafuu nzima. Umeona? Wengine wanaita karafuu vikonyo. Umeona? Wengine wanaita karafuu hai. Vyovyote itakavyokuwa. Kwa hivi ndio vifaa tulivyotumia kwa ajili ya kuweka mandhari mazuri ndani, kuondosha vitu vibaya, umeona, kuondosha harufu mbaya, kuondosha ile harufu ya uvundo uvundo. Umeona, kwa maeneo ya jikoni, kwenye karo, chooni, katika masinki na kadhalika. Kwa tumieni hii hapa. Kisha chemsha kama hivi hapa. Inachemka, baadaye unafunua mfuniko. Ukishafunua mfuniko inatoka harufu nzuri, alafu baadaye unachuja kidogo au unamimina kidogo, ndio unaenda kumwaga katika makalo sasa au katika masinki. Utaenjoy sana. Kwa nikutakieni utazamaji mwema. Tutaonana katika vipindi vijavyo. Billahi tawfik. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.